Wafanyabiashara katika kituo cha daladala simu 2000 wamelalamikia hali ya biashara kuendelea kuwa mbaya baada ya kuhamishwa katika eneo lao. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kuwa changamoto ya miundombinu imekuwa ikichangia kudhoofisha biashara mbalimbali katika kituo hiko licha ya kutoa malalamiko kwa muda mrefu.
Nikizungumzia kuhusu stendi yetu kwa sasa, yani biashara zimekuwa ni changamoto sana. Biashara imekuwa ni ngumu kulikana kwamba na kistendi chetu hizi sisi tuseme cha mchongo kina vumbi, wakati mvua ikinyesha magari mengi yanakuwa yanaishia huku nje, sometime hayaingii kabisa. Kwa hiyo kikubwa biashara ni ngumu sana hapa mawasiliano.
Mambo bado hayaendi sawa. Imekuwa changamoto sana, mwingiliano wa watu umepungua. Sio unanielewa. Yaani nilichokuwa nahitaji labda watuboreshee stendi yetu hii kidogo, kuwe na magari mengine yazidi kuongezeka hapa.
Mwanzo ilikuwa nzuri, wakati tuko kule ndani tulikuwa tunauza vizuri sana, tena tunauza, lakini sasa hivi mbaya sana. Wateja mpaka ukimbizane kama hivyo, unaona gari unaenda unakimbia. Sasa kama mimi siwezi kukimbia, niko hapa hapa. Waje hapa, bibi tuwekee, nawaekea. Bibi kuna nini? Na viazi au na muogo na maziwa. Lakini vijana sasa mimi siwezi. Naona, lakini hali ngumu sana.
Hapa tulipo tupo juani, tunapambana hivyo hivyo. Na wateja wenyewe tunategemea kwenye mabasi humo. Wakishuka wengine wanaopita kwa miguu kama hivyo wakiwepo, ndo hao tunapambana nao. Naona na stendi yenyewe tuliokopo nayo hii sio stendi rasmi, naona sio kabisa, ni stendi kukinyesha mvua kama hivyo mimaji, unaona.
Tuendelee na Kurasa. Mkoa wa Ruvuma ni moja ya mikoa ambayo imebarikiwa kuwa na mvua nyingi ambazo muda mwingine zinaharibu miundombinu ya barabara na kuleta hadha kubwa kwa wananchi wa maeneo hayo. Na hivyo kutokana na kuwepo kwa changamoto hiyo, serikali kupitia wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA inatekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami ambayo imewafanya wananchi wa manispaa Songea kuishukuru serikali kwa kutekeleza miradi hiyo ambayo inaenda kuondoa hadha kwa wananchi hao ambao wanafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Yaani wakati mwingine nakosa hata amani kwamba hata nguo za wateja hapa zinafanyaje? Zinachafuka chafuka sana. Naona vumbi lilikuwa limezidi sana mpaka nikawa natumia naweka huku turubai kwa ajili ya kukinga nini? Vumbi. Lakini sasa hivi kutokana na jitihada na za rais wetu, barabara ina lami saa hizi na enjoy. Hakika mwenyewe nakaa hapa natamba, na saa hizi kuna hizi taa umetuwekea hapa, kwa hiyo nafanya kazi mpaka saa 1 saa 2 kutokana na hizi taa zilizowekwa hapa.
Nikilinganisha sana hapa na hao sawa wa karavati, ndio ulikuwa panasumbua sana jinsi hapa na maji. Maana maji mengine yalikuwa yanatoka huku nani juu na huku juu hapa palikuwa pamebomoka hapa kwenye maeneo ya karavati. Palikuwa pamechimbika chimbika, palikuwa na mawe. Naona sasa hizi toka ametupigia nani hapo, hali imekuwa shwari safi. Tunapita vizuri safi kabisa.
Hasa barabara ilikuwa ni mbaya, ukipita na magari yetu tulikuwa na nasa, hasa kwa kuingilia barabara kama pale ilikuwa ni mbaya kwa kweli, yani kwa kupita kwa gari kwa wawili hamwezi mkapishana. Hasa kwa masika ilikuwa ni changamoto kwa magari, tulikuwa hatuwezi tukaingia kwa huku. Tulikuwa na time ile barabara mvua haijanyesha tulikuwa naingia, tulikuwa tuingie barabara ile ya nani mvua haijanyesha tulikuwa tunaingia.
Kupitia tozo katika manispaa ya Songea tumetekeleza miradi miwili, lakini iko kwenye package moja. Tumetekeleza barabara ya Muungano kwenda Majengo, lakini pia tumetekeleza barabara ya kutoka Kilimo Mseto kwenda PM House. Hizi barabara zote kwa ujumla zina urefu wa kilomita 1.5 na zimegharimu jumla ya shilingi milioni 949. Zimejengwa kwa kiwango cha lami na tumefunga taa zaidi ya 50.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Siku chache tangu kuanza kwa muhula mpya wa masomo 2025, baadhi ya watoto wilayani Babati wanatajwa kushindwa kuhudhuria masomo kutokana na kukosa mahitaji muhimu ya shule ikiwemo sare na madaftari. Hivyo jamii yenye uwezo imeombwa kujitokeza kuchangia mahitaji hayo kupitia katika kampeni ya Mlinde Asome. Kampeni hiyo ya Mlinde Asome inaendeshwa chini ya wadau wa maendeleo wanaounga mkono juhudi za serikali katika kukuza na kuifikia jamii yote kielimu, ambapo misaada ya mahitaji hayo ya shule yatapokelewa katika ofisi ya mkuu wa wilaya Babati.
Lakini tunajua kwamba watoto wengine pamoja na kwamba wameruhusiwa kwenda shule, lakini mtoto hajisikii vizuri akiwa shuleni peke yake, hana uniform au kikundi cha watoto wachache hawana sare. Wanatamani na wao wawe na muonekano ule mzuri ambao watoto wote wanao. Lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba watoto wote ambao wamefikia umri wa kwenda shule lazima wapelekwe shule.
Na hata hii kampeni pia tumelenga tuanze na jamii za kifugaji kwa sababu kule kuna changamoto nyingi. Kama tunavyojua, wilaya yetu ya Babati tuna jamii za kifugaji kama vile Mang'ati wapo kwa maana wa Barbaig pamoja na Wamasai. Kwa hiyo tutakwenda kugusa zile jamii zote. Lengo letu ni kufikia zaidi ya wanafunzi 200 wasiokuwa na uwezo wa kupata vifaa vya shule.
Nilibaki mwenyewe nyumbani, baba alifariki. Kwa hiyo ilileta ugumu sana kwangu.
Mkuu wetu wa wilaya ambayo amekumbuka hili tena kwa ajili ya changamoto kwa ajili ya sisi wazazi ambao hatuna uwezo. Moja, nimeshukuru kwa sababu leo mnafungua hii kampeni kwa ajili ya kujua kuwalinda watoto wasio na uwezo, na tumeshukuru kwa wapa msaada mdogo, na muendelee, sio kwa hivyo tu.
Nashukuru kwa zawadi hii: sketi, sweta, shati, madaftari, kalamu na penseli. Sasa nitasoma kwa furaha na amani.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa hii leo, jina langu ni John Lawrence Rupokela. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.